Bwana, utusawa nang'o bwana?
Ya 2027.
Omera bwana wiye duong' ni ne.
Uchaguzi ya 2027 haitakuwa rahisi jinsi wengine wanafikiri rahisi.
Bwana. Bwana in ithago ji nang'o in? Bwana in wuo kodi. Ithago ji nang'o?
Uchaguzi kwa sababu tunataka mageuzi.
Mandefu. Ithago ji nang'o?
Tafadhali Mheshimiwa Mosi, tunataka mageuzi.
Magi ma to ng'a?
Huwezi kuniambia mimi kama mjukuu wa bunduki tunaondoa Mheshimiwa Rais William Ruto kwenye mamlaka kisha tunambadilishana nayo na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Haiwezekani. Hii haiwezekani ndugu yangu, haiwezekani. Kama Ruto ni mbaya, afadhali amalize kuliko kuleta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Omaka riek.
Hii haiwezekani ndugu yangu, hii haiwezekani,
Ah?
haiwezekani kwa sababu Kalonzo Musyoka amekuwa kwenye uongozi zaidi ya miaka 28.
Bochwad winy. Kabisa.
Ni nini Kalonzo anataka kufanya? Ni nini?
Karuto ka wadhi ng'ade mat ng'ato.
Kalonzo ndio vice president yenye kwao haina stima, haina maji na haina lami.
Ken. Ken. Karuto ka wadhi ng'ade mat ng'ato mwa chamo.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. So hatuwezi ruhusu ati unaniambia sasa tuondoe Mheshimiwa Rais William Ruto kisha tubadilishana nayo na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hii haiwezekani ndugu zetu. Haiwezekani ndugu zetu. Kama haitakuwa mheshimiwa anatembea kwenye ballot box, my friend, naambia Mheshimiwa Ruto endelea na kazi.
Kamano kare randre riek.
Endelea na kazi.
Mera wuo.
Kama haitakuwa mtu tofauti yenye sio Mheshimiwa George NATEMBEYA ama Fred Matiang'i, my friend Ruto, endelea na kazi yako.
Matiang'i uso mana gazeti loka bwana.
Tafadhali Omos, tafadhali Omos.
Matiang'i onge pesa bwana.
Omos, Omos tafadhali.
Sa mos kara.
Tafadhali Mheshimiwa Omos.
Mos.
Sijui utaongoza watu wa Karen na kelele ama utaongoza na sera.
Koro iwuonda na kelele.
Sawa.
Matiang'i ni ber pesa bana ma iwalo in bwana. Matiang'i ngani wiye rach. Wiye lokore.
So Omos tafadhali.
Wachie NATEMBEYA.
Jaus credit.
So mheshimiwa wabunge, hatuchague watu kwa sababu wako na hela ya kutuonga.
Malaya. Mos. Ai.
Tunachagua watu ambao wako na integrity ya kuongoza taifa la Kenya.
Akine
So kama tunachagua watu kwa sababu ameiba county, ameiba constituency ndiye akuje kutuonga nayo, hiyo haiwezi fanyika.
in miluwe kosa? In miluwe.
Mimi nasema kama kuna mtu amekaa kwa kona fulani anadhani tuondoe Ruto tulete Kalonzo Musyoka, endo ambie huyu mtu tafadhali, samahani, hayuko, haukutupata.
Ken, pat bwana omako tigani.
Kalonzo, kama unataka uongozi, afadhali utafute gavana wa Kitui. Kama unataka uongozi wa Kenya, afadhali utafute gavana wa Kitui.
Mzee, peleka siko.
Mimi nataka kuambia Wakenya, kama tutakuwa kwenye debe na mheshimiwa NATEMBEYA kama presidential candidate, naambia Ruto, niko radhi kukuchagua, tuumie sisi wote.
Anapata ngano? Kabisa, chak tag richon.
Niko radhi kwa sababu Kalonzo huyu wawa ni KANU. Kalonzo ameanza siasa kabla Ruto arudi bana, toa wacha kelele mingi.
Unachua hiyo tienda hapa na unachua hiyo tienda hapa.
Yang ne goli mera.
Kalonzo ameanza siasa kabla William Ruto bado anasoma. Kalonzo, Mudavadi, hao ni watu Ruto alikuwa university, walikuwa kwa serikali. Leo Ruto ni president, bado wanataka atusaidie kuondoa Ruto, wao wakuwe president.
Kare Raila Odinga koso somo.
My friend, hii haitawezekana.
Ambia Sonko nipatie pesa yangu. Ambia Sonko pia usiku wa manane pesa yake.
Hii haitawezekana.
Ambia Sonko pia usiku wa manane pesa yake.
Achiethore.
So tafadhali ukisu usiku wa manane.
Ochiethore.
Kama ulikula
Tafadhali
Ochiethore.
pia ukakula. Ambia usiku wa manane nataka
Ochiethore.
tafadhali pombe unakunywa kwa matako ya Lunje ukaenda ukunywe huko pole pole.
pesa yake. Sio pombe. Nilifanya kazi 10 over 10 wakati wa
Mwaka gani kuja? Mwaka gani? Ngoja tulia bwana.
Tulia.
Umesikia?
Mwaka gani?
Omera wa Muganda.
Jieleze.
Ulifanya kazi mwaka gani?
Jo Kenya mawuoyo.
Beautification. Nairobi beautification.
Omera ibaro wi anga chwadi in.
Nairobi. Tulifanya miaka
Tulia, tulia bwana.
Imato ng'a?
Tulia. Tulia.
Wiye ng'e chafu mguok.
Tulia.
Mano
Tulia moja. Endelea. Ulifanya kazi?
tulifanya Sonko 10 over 10. Kila mtu alikuwa na kwa ward walikuwa wanachaguliwa watu 10 10 Nairobi yote. Hebu hesabu ni ngapi?
Ni nani alikusimamia? Ni Sonko ndiye alikusimamia ama nani alikusimamia kwa hiyo ward yako?
Na si Sonko.
Sonko ndiye alikuwa anakuajiri direct. Sonko amekutoa hapo Soweto, ameandika jina usiku wa nane.
Mheshimiwa, hiyo mtasort na usiku wa manane,
Usiku, usiku.
Usiku wa manane hiyo ni nje.
Kore ibambo Sonko.
utaconnect tena Sonko baadaye.
Ni kama unataka nitakupeleka kwa Sonko.
Kore ibambo wangisi
Baadaye.
Kama hiyo ndio unataka.
gimoro.
Asante.
Ibambo Sonko pesa di? Ibambo Sonko pesa di?
Utapelekwa kwa Sonko.
Bwana, ibambo Sonko pesa di?
Sawa. Nipeleke mwambie kama Sonko.
Ibambo pesa di?
Ya miezi 7.
Ibambo pesa di?
Pesa ngapi unadai Sonko?
Tukitoa mtaro
Os anga party. Ibambo pesa di? Ibambo Sonko pesa di?
Unadai Sonko pesa ngapi?
140,000.
Hakikisha usiku amepata 140 yake.
Ya, Omera.
Asante.
Sonko kane gi pesa no. Ka Sonko nigi pesa no. To kik miye te usiku. Sonko kama uko na pesa usiku wa manane, hiyo pesa yote usimpe yote.
Mpe mdogo mdogo.
Haya, sawa.
Ujumbe umefika.
Ujumbe imefika.
Atashughulikia hiyo.
Ujumbe imefika.
Ah, imefika.
Imefika.
Wang'ni kodagi miyi.